Ni afisa uhusiano na huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Mara. Tuko hapa leo viwanja vya Mara Sekondari kwa ajili ya mbio za kitaifa za Mwenge, na tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya nishati safi ya kupikia, ikiwa ni ajenda ya Mheshimiwa Rais kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wananchi. Kama mnavyoweza kuona, tumekuja hapa na majiko kwa ajili ya kufanya live cooking kwa wananchi, kwa kuonyesha kwa mfano ni jinsi gani ukitumia majiko haya ya umeme unaweza ukatumia umeme kidogo na ukapika chakula vizuri, lakini pia kwa gharama nafuu zaidi. Unapotumia nishati safi ya kupikia unaokoa muda, ni rahisi, gharama nafuu, lakini na utunzaji wa mazingira yetu. Kwa hiyo tunamuunga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhusu nishati safi ya kupikia. Ndio maana TANESCO tuko hapa na kufanya maonyesho haya, kutoa elimu kwa wateja wetu na wananchi kwa ujumla kuhusiana na nishati safi ya kupikia. Ukiachana na hilo, tuko hapa pia kutoa elimu kuhusiana na huduma mbalimbali za TANESCO, lakini pia tukiwakumbusha wateja wetu kuhusiana na ulinzi wa miundombinu yetu ya umeme. Kama mnavyofahamu, tunavyolinda miundombinu yetu ya umeme tunakuwa tunapata umeme wa uhakika, lakini vile vile kuwakumbusha wateja wetu kulipa madeni ili tuweze kutoa huduma ambayo ni endelevu.
Kwa sasa tuzungumzie, unafikiri mpango huu utasaidia kwa kiasi gani sasa kuondokana na uharibifu wa mazingira, lakini pia mmegusa wananchi wa hali ya chini kwa kiasi gani? Mmewalenga badala ya kuleta bei zile ambazo ni
Dhana iliyopo kwa watu wengi wanajua kwamba majiko ya umeme yanatumia umeme mwingi kupikia, lakini si kweli. Teknolojia iliyoko hapa tunayoionyesha ya majiko tunayotumia kupikia yamefanyiwa utafiti na watu wetu sisi wa TANESCO na kugundua kwamba mfano unapopika nyama ya kilo 1 ambayo tunaamini kwamba nyama ndio inatumia muda mrefu kuiva au maharage, kwa kutumia nishati hii ya umeme ya kupikia kwa majiko haya yaliyoko hapa, kwa kilo 1 ya nyama ukiseti ndani ya dakika 40, basi unatumia uniti 0.9 ambayo ni sawa na shilingi 321. Sasa ukijaribu kufananisha kiasi hichi cha fedha shilingi 321 kwa kupika nyama ni tofauti na mtu ambaye atakwenda kutumia kuni na mkaa. Hakuna mkaa wa shilingi 300 unaweza ukamivishia nani nyama, au kuni za shilingi 300 zinaweza kumivishia nyama. Kwa hiyo tunaomba wananchi waachane na dhana hiyo kwamba umeme ni ghali kwenye kupikia, na vile vile tuepushe hili swala la ukataji miti kwa ajili ya kutunza mazingira yetu vizuri ili tuweze kupata mvua za kutosha.
Umezungumzia kuhusiana na miundombinu ya umeme, uimarishaji sasa hivi usalama ukoje? Umeimarika kwa kiasi gani? Hali ilikuwaje kipindi cha nyuma na sasa kuna utofauti gani?
Kwa sasa hivi kwa kampeni hii tunayoendelea nao na tuliokwisha ifanya, tunaona kidogo mwitikio ni mkubwa sana. Tunaona mwitikio ni mkubwa, wananchi wanaofahamu, wananchi wenyewe tunaweza tukasema wanatupatia mrejesho kwa kutupigia simu pale wanapogundua kuna watu ambao sio waaminifu wanasogelea miundombinu yetu ya umeme, hasa transformer zetu au mashine umba kwa jina lingine. Wanatupigia simu na kutupatia taarifa, na watu wetu wanafika haraka sana kwa ajili ya ukaguzi wa maeneo hayo. Na tumeshapokea kesi nyingi sana kutoka kwa wananchi na viongozi mbalimbali. Hiyo yote inatokana na kampeni yetu ambayo tunaendelea kuitoa kwa wananchi kwamba lipa deni, linda miundombinu, tukuhudumie. Tunapita kila wilaya, tunapita kila vijiji, kila vitongoji tukitoa elimu hii kwa wananchi ili wajue kwamba unapolinda miundombinu ya TANESCO unajihakikishia huduma bora ya umeme na vile.
Vile unalisaidia shirika hili la umeme la TANESCO kwenye miundombinu yake, kwa maana ya kwamba anapokuja mtu akahujumu transformer, anapokuja mtu akahujumu miundombinu mingine kama mita, anapohujumu nguzo kwa kuchoma moto, basi inatulazimu tena kutumia fedha nyingine kuweza kurejesha ile miundombinu iliyoharibiwa, na huo ni uharibifu na unairudisha shirika la umeme nyuma. Kwa hiyo tunapowahusisha wananchi kwenye hizi kampeni zetu zinatuletea matokeo mazuri sana, kwa sababu wanatusaidia wao ambao ndio wako jirani na hiyo miundombinu huko ilipo, wanatupatia matokeo na taarifa tunazipata kwamba kuna watu tumeweka chini ya ulinzi hapa ambao hatuwaamini, hatuna uhakika kama ni wafanyakazi wa TANESCO. Wamekuja na kupanda kwenye nguzo, wamekuja na kupanda kwenye transformer. Sasa hatuelewi kama watu hawa ni wafanyakazi wa TANESCO. Na hiyo yote ni kwamba tumetoa hiyo elimu kwa wananchi kwa ujumla na kusambaza namba zetu zote za maafisa ya usalama wa TANESCO pamoja na namba zetu za TANESCO. Kwa mfano, mtu anaweza kutupigia, mwananchi yote anaweza kutupigia kwa 180 ambayo ni namba huduma kwa wateja bure kabisa, bure kabisa bila malipo yoyote, na tukapokea taarifa yake na kuifanyia kazi. Kwa hiyo tunaweza kusema kampeni yetu hii inasaidia, lakini vile vile tunaomba kuwakumbusha wateja wetu wote wale wanaodaiwa na TANESCO kulipa madeni yao ili tuweze kuendelea kutoa huduma endelevu. Tunasema huduma endelevu huanza na wewe. Lipa deni, linda miundombinu, tukuhudumie.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwahutubia wananchi wa Tanganyika, Afrika na dunia kwa ujumla, alitamka maneno yafuatayo: sisi watu wa Tanganyika tumekwisha kuuwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali ambapo pana chuki,
Majiko haya ya umeme ambayo yamefanyiwa utafiti na kuonekana ni majiko bora zaidi kwa wananchi kutumia, yanatumia umeme kidogo sana, yapo yanapatikana hata mkoa wa Mara unaweza kuyapata, mikoa ya Mwanza unayapata, mikoa ya Shinyanga mikoa yote Tanzania yanapatikana.
Nini wito wako kwa wananchi sasa katika matumizi ya umeme?
na uweke heshima mahali palipo na dharau.
Wito wetu kwa wananchi watumie nishati safi ya umeme.
Ndugu zangu wataalamu kusoma, mwaka 1964 ndipo ambapo nchi yetu hii Mwenge wa Uhuru ulipoanza harakati za kukimbizwa kama ambavyo tumejionea leo hii.
Tunasema umeme ni nishati nafuu zaidi jikoni, pika kwa umeme ni nafuu zaidi jikoni, kwa maana ya kwamba ule wasiwasi wetu wa kusema kwamba nikitumia umeme inanigharimu kiasi kingi cha pesa, si kweli.
Na kwa mwaka ule ndipo ambapo Mwenge wa Uhuru ulianza kupewa ujumbe maalumu ili taifa kuweza kuwafikishia wananchi wake. Na ndio maana leo hii kama penda ya Daktari Samia kwa kweli na yeye ameona ipo haja ya kuendelea kuukimbiza Mwenge wa Uhuru, na kwa mwaka huu 2025 kuweza kuupa ajenda maalum juu ya uchaguzi mkuu wa mwaka
Kama nilivyokushaelezea kwamba unatumia chini ya uniti moja kupikia maharage, kupikia nyama, kupikia vyakula vyote ambavyo unavyohisi wewe unaweza ukapikia.
Pokea vizuri kwa sababu nimefurahi kupata elimu ya majiko haya ya umeme ambayo yanachukua umeme mdogo. Nayahitaji kwa sababu nikipata haya majiko umeme wangu utakuwa hauendi mwingi, utakuwa natumia umeme kidogo. Waendelee kutuletea huduma hii kwa karibu zaidi, ili mwananchi wa chini aweze kupata hii huduma. Wananchi wenzangu watumie huduma hii ya majiko ambayo yachukue umeme mwingi, kuepukana na hiyo huduma ya nishati.
Tulikuwa tuna ile dhana ya kwamba ukitumia majiko ya umeme yanatumia umeme mwingi sana, lakini leo tumeelimishwa kwamba ipo teknolojia ambayo imeanzishwa, yapo majiko ambayo hayatumii umeme mwingi na yanasaidia sana. Kwa hiyo nimeshawishika na nimefanikiwa kuchukua jiko moja ambalo litaenda kusaidia familia, lakini pia Watanzania ninawasisitiza na wahamasisha kwamba wasiogope kutumia umeme katika shughuli za ndani.